Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, nakuja mbele zako nikijikabidhi mbele zako. Wewe ndiye ambaye uliniumba na ukaona ni vema unilete hapa duniani. Ila hata kama ulinileta hapa duniani, kuna mambo ambayo yamekuwa yakienda kombo na mimi hayanifurahishi. Wanasema katika maandiko yako ya kwamba umejawa na dhahabu, umejawa na fedha, lakini mimi mtoto wako ninasumbuka. Ninakuomba uniondolee mahangaiko, ninakuomba uniondolee manyanyaso, ninakuomba uniondolee mateso, kwa sababu haukuniumba ili nije niteseke. Uliniumba ukiwa na kusudi njema na maisha yangu, na ndio maana najileta mbele zako kwa sababu wewe ndiye unayenijua. Kwa nini sijapata gari hadi sasa? Nimepata watoto lakini watoto wanaonekana ni kama watakuja kuteseka siku za usoni. Mbona sioni mbele kukiwa kwema? Mungu, fanya jambo kwa sababu usipofanya jambo naona maisha yatakuwa yananiendea visivyo. Naomba hayo machache na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Wewe ukiamka ukiwa chini, moyo wako ukisikia ni kama hautaki chochote, unafanyanga nini? Unaweza nikomentia hapa ukaniambia vile wewe huwa unafanya wakati unahisi leo moral ama moyo wako uko chini. Nilikuwa nikijiuliza hili swali, halafu nikapenya kwenye maandiko, nikapata wakati uko chini unafaa kufanya mambo yafuatayo. Ya kwanza ni kuimba. Ukiimba moyo wako huwa unapata nguvu ya kuendelea. Ya pili ni kusoma neno la Mungu. Kusoma ile story ambayo iko katika Biblia, ile story inayokupendeza, pengine moyo wako utapata kuinuka na kuona nguvu mpya ya kuweza kuendelea mbele. Tatu ni kuomba Mungu akusaidie kwa sababu yeye ndiye husaidia wanyonge na walio chini. Ya nne, yainue macho yako mtazamie Bwana kwa sababu yeye ndiye mwenye uwezo wote wa kukufanya kile atakacho Mungu. Tano, jipongeze licha ya mapungufu ambayo uko nayo na usilaumu na usitukane. Sita, nilipata kujua si wewe wa kwanza ambaye uko na hayo mapungufu. Ilifika mahali hadi Ayubu akaona ni vizuri ailaani ile siku ambayo alizaliwa. Kwa hivyo ujue haya ni mambo ambayo utakumbana nayo na ni vizuri ujipe nguvu. Niĩ nĩngũkĩra kuma o harĩa ndagũire na ndĩhure rũkũngũ ng'ang'ane na thabarĩ Ona ingĩtũria kĩeha thĩiniĩ wa ngoro yakwa, maũndũ maticenjia, kaba o gũthiĩ na mbere, ndiracoka na thutha, nĩnduĩte itua gũthonga, ndĩna hinya wa Ngai, nĩngũrĩkia thabarĩ. Ndiracoka na thutha, nĩnduĩte itua gũthonga, ndĩna hinya wa Ngai, nĩngũrĩkia thabarĩ. Nĩma ndĩmũtihangie, ngoro ĩkaga mwĩhoko, kĩnyararo hĩtũkĩire, nĩkĩranjũ.